Baraza Kuu la Waislamu nchini limewataka viongozi wa dini, maimamu pamoja na taasisi za Kiislamu nchini kuhakikisha wanahubiri na kueleza umuhimu wa kudumisha amani na utulivu nchini wakati nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 28. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman, ameandaa taarifa ifuatayo.
Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ametoa wito huo wakati wa semina maimamu wa misikiti mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wa taasisi za kidini katika kituo cha Kiislamu cha Kimisri cha Markaz kilichopo Chang'ombe jijini Dar es Salaam, ambapo amesema viongozi hao wana dhima kubwa ya kuwahimiza waumini wao kutunza amani pamoja na kutoshabikia au kuwaunga mkono wanasiasa au watu wasio na nia njema kwa taifa.
Amani ni kitu muhimu, na tukijaribu kuangalia mifano ya miji na nchi mbalimbali ambazo kumevunjika amani katika nchi zile, utakuwa hakuna wewe mwenyewe utaona raha tu. Libya tu hapa Libya tu karibu ni Afrika. Libya ile tunaijua sisi ilivyokuwa na raha, mtu akitaka kuoa kijana anapewa pesa, anapewa nini, anatunzwa, anawezeshwa manake mpaka anaweza kuoa, anakaa, anapewa nyumba. Leo hii Libya imekuwa ya taabu kiasi hiki. Libya ilikuwa inaweza kutoa misaada katika nchi za Afrika mingi tu mikubwa. Nakumbuka hata BAKWATA tuliwahi kupata misaada kipindi fulani, tulipata magari, nakumbuka magari tulipata, kwenye ubavu tuliandika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ile miaka ya nyuma. Libya hiyo. Lakini Libya leo kwa kukosekana amani kila kitu kimeharibika.
Sheikh Mohamed Eid Mohamed, mhadhiri wa Kiislamu ambaye siku za hivi karibuni alizindua kitabu kinachoelezea misingi 10 ya amani, alitumia fursa hiyo kuwaasa viongozi hao wa misikiti kuwa makini katika kipindi hiki na kamwe wasikubali kutumika kuvuruga amani iliyopo hapa nchini.
Dhamira hiyo kila mmoja akiwa nayo, nchi itabaki salama. Kwa amani ya kwanza ni roho ya mtu. Amani ya pili ni kiungo cha mtu. Humpigi Mtanzania mwenzako, humkati pua, humtofoi, humrushii jiwe Mtanzania mwenzako, kwa sababu amani ya viungo vyake, hayo ni maagizo ya dini.
Viongozi wa kituo hicho cha Kiislamu cha Kimisri ambao ni raia wa Misri hawakusita kuwatahadharisha Tanzania na Waislamu juu ya umuhimu wa amani na kutolea mfano wa nchi zao ambazo hivi sasa zimekosa utulivu na amani.
الكتاب ومن السنة. من الكتاب ذكر الله الأمن قبل الدين، فبلا أمن لا يعبد الله عز وجل. بلا أمن وبلا استقرار لا نستطيع أن نجتمع هنا، لا نستطيع أن ندخل المساجد، لا نستطيع أن نذهب إلى الحج. بلا أمن لا تؤدى العبادات، بلا الأمن لا يعبد رب الأرض والسماوات.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.